Mtazamaji, tumepata bahati katika uwanja huu wa Amani kukutana na moja ya waigizaji maarufu sana tukisema visiwani Zanzibar hata barani. Yani ni moja kati ya waigizaji wakubwa, lakini pia anahusika na ulinzi katika uwanja huu wa Amani kwa siku ya leo kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri. Huyu ni Mr. Mudi kama unavyomfahamu, lakini pia ana movie yake ambayo saizi inatamba sana ya Siri Yangu. Tuzungumze naye tumsikie yeye ana comment ipi kuhusiana na siku ya leo, lakini pia mengi tutazungumza. Habari yako kwanza?
Mimi niko poa.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam kaka.
Sisi tunajisikia vizuri kuwa na wewe siku ya leo.
Aise, hata mimi pia nimefurahi kabisa kuonana na channel yenu. Aise, najisikia raha sana. Yep, ndio.
Tuambie kwanza namna ambavyo unaona maandalizi yalivyoanza mpaka saizi ya kuzindua uwanja huu wa Amani, uwanja wenu kabisa kujivunia, uwanja ambao wanasema una viwango vya kimataifa.
Yaani mimi kabla sijafika mbali, jambo langu la kwanza kabisa au neno langu la mwanzo kabisa nimpongeze Mheshimiwa Rais moja kwa moja. Aise, tangu nifahamu kwangu mimi sijawahi kuona vitu kama hivi. Nataka kusema kuanzia mwaka 1995 mpaka sasa hivi muda huu ambao tuko hapa, kama ingelikuwa huko nyuma vimefanywa vitu vizuri kama hivi, simaanishi kwamba kuna mambo hayajafanyika, imefanyika, sio kama nabeza, lakini tungeenda mfumo kama huu, aise, Zanzibar ingekuwa iko mbali mno, sio? Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa nataka kulizungumza kwamba Mheshimiwa Rais nampongeza sana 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 kwa juhudi zake, lakini pili ni kwamba wacha tujiringie sasa Wazanzibari na Watanzania kijumla. Ukumbi au uwanja kama huu wa Amani, aise, ni historia katika maisha yetu. Yaani ni historia kubwa ambayo hatukutegemea kama kuna siku ambayo inaweza kutokea kitu kama hichi. Uwanja ni wa kisasa, uwanja ni mzuri, uwanja umependeza, kama alivyopendeza Mheshimiwa Rais. Sawa. Kwa hiyo hapa kila kitu mimi nitachozungumza nitaona bado naendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais Hussein Ali Mwinyi kwa sababu yeye ndo anaonyesha huu mfano kwamba inawezekana kwa chochote kile ambacho kinataka kufanywa kimaendeleo hapa Zanzibar basi kinawezekana. Kwa hiyo mimi napongeza sana. Yep.
Sawa, Mr. Mudi, uteuzi kwa ufunguzi wa uwanja huu kumteua Diamond Platnumz kwa sababu wewe uko kwenye sanaa. Kwenye kumteua Diamond Platnumz kama mshereheshaji wa siku ya leo, kwako ulionaje kama mwanasanaa mwenzake?
Unajua nakubali juhudi za mzee Diamond, sio? Nakubali sana. Na ndio maana katika huu ukumbi mapema sana kwamba tayari umejaa. Umeona, umejaa kutokana na mapenzi ya watu jinsi wanavyompenda Diamond, sio? Lakini pia nataka niseme kwamba uwanja huu umebeba watu kwenye vitu vitatu. Jambo la kwanza watu kuja kuona uwanja, lakini jambo la pili watu kuja kumuona Diamond. Sawa, hususan kuja kuuzindua huu uwanja au kufungua, sio? Lakini la tatu kabisa kuhusiana na game ambayo tunatarajia hapo baadaye kuja kupigwa mziki au kandanda la kutosha hapa. Umenifahamu? Kwa hiyo watu wamejaa kwa mapema, na ukiangalia hata nje magetini kabisa huko, yani milango yote imefungwa, ukizingatia mtu bado ni mwingi mno. Hawa wote ni wapenzi na ni wadau wa Mheshimiwa Rais, lakini pia kwa Diamond pia kiupande fulani. Kwa hiyo mi Diamond napa big up ya hali ya juu kabisa. Yep.
Sawa, tuje kwa upande wako Mr. Mudi. Movie ya Siri Yangu imekuwa ni movie ambayo imeenda sana, watu wanaipenda. Unadhani kitu gani ambacho hasa kimewavuta watazamaji katika movie ile kuwa wanaitazama sana na kuwa movie pendwa mpaka sasa hizi?
Unajua kihistoria, mimi kama Muhsin Salum jina la kuzaliwa, Mr. Mudi jina la kuigiza, sijawahi kufanya mbaya au sijawahi kutoa kitu kibaya, sio? Lakini bahati mbaya sana kwamba movie zangu ambazo naandaa mimi shanifahamu, sijawahi kubahatika hata siku moja labda kuwa na mfadhili labda shanifahamu, najitegemea mimi mwenyewe, sio? Kwa hiyo wakati najitegemea mimi mwenyewe naamua kuumia, yani kivovote itavyokuwa vile, sawa, lakini hakikishe kwamba nisifeli. Kwa hiyo Siri Yangu ina mambo mengi. Ina mambo ya mitaani, lakini ina mambo ya ndani ya jamii, lakini pia ina mambo ya ukweli, sio? Sasa kama unaifuatilia ile movie, I say utajifunza na vitu vingi sana. Yep.
Wakati huo ningependa kujua gharama ulizozitumia, lakini pia changamoto ulizozipata wakati wa kuandaa ile movie, kwa sababu inaonekana ni movie pendwa. Mwisho wa siku ndio maana tukasema ngoja tukutafuta tuzungumze na wewe. Gharama ulizozitumia, lakini pia unadhani ni vitu gani ambavyo vilikupa changamoto na wapi ulifaulu kwa haraka katika kutengeneza movie ile?
Sitaki niseme kwa Siri Yangu tu, lakini nataka niseme kwa movie yangu ya kwanza ambayo ilishika jina hapa Zanzibar inaitwa Ahadi. Ilikamata wadau wengi, sawa? Lakini katika vitu ambavyo vinanikosti zaidi, sawa, ndo kile kile ambacho nimezungumza mwanzo kwamba Zanzibar hatuna soko la filamu, lakini pia hatuna watu wa kutusupport, sio? Kwa kila mmoja anafanya kutokana na nguvu zake, sio? Yaani kama nitakuvulia mgongo au nguo hii nikakuonesha mgongoni, sawa? Yaani kuna makovu ya kweli, sio kama yale ya Wachina wa Wahindi. Umeona? Yaani hapo ya real. Kwa sababu gani? Sisi tunafanya kitu kweli, sio kuigiza, sio? Kwa hiyo ndo narudi pale pale kwamba sisi tunapoamua kufanya jambo au Mr. Mudi akitaka kufanya jambo, anahakikisha anapambana, lakini asije akafeli, sio? Changamoto ni nyingi. Tukizungumzia changamoto ni nyingi, lakini namba moja kabisa ni supporter. Zanzibar hatuna supporter, na tushafanya vitu vingi, tushafanya vitu vikubwa.
Sisi tumeelewana vizuri. Sitaki kumsema kwamba labda ni mlaumu mwakilishi, mbunge au nani, sio? Lakini ninachotaka kuambia kwamba wafumbue na jicho la pili kuangalia wasanii wao katika majimbo yao. Sawa, wana uwezo gani, wanaamua kuwasaidia vipi, na vile vile kama watakuwa nao na wao pia wataonesha msaada gani kwa mbunge au kwa mwakilishi, sio? Ni watu muhimu hawa. Lakini sasa ukiwaacha, umenifahamu huyu Mr. Mudi au mwingine zaidi ya Mr. Mudi ana vishawishi vikubwa vya kukosesha wewe kura, labda uchaguzi ujao, sio? Sasa ninachowaambia tu ni kwamba wajaribu kuliangalia na hili. Umeona ni muhimu sana. Sana, yep.
Kwa Mr. Mudi ananiambia huyu nyuma una makovu, kwa maana ya kwamba sehemu za kupigwa ulikuwa unatandikwa na unakubali.
Aisa, hivi ni vitu vya kawaida kwangu. Sawa, yani hata hapa kama kuna rehearsal ya movie naweza tukafanya wala haina shida. Umeona, yani mimi niko hivyo.
Jackson ndo anapigwa za ukweli.
Sawa, mimi niko hivyo. Wala sina sehemu ambayo washabiki wanajua. Wanajua kwa sababu ninapoingia kwenye location wanaona. Hii yote inakuja kwa sababu ya uwezo wetu kuwa ni mdogo. Sawa, tunatumia kamera moja. Sawa eh? Ya, kwa hiyo unapotumia kamera moja yani kuna vitu ambavyo lazima itabidi ufanye real, ushanifahamu, kutokana na mazingira yalivyo kwa wakati ule. Sio, lakini changamoto ya pili ni wasanii wa kike. Ni shida sana kwa hapa Zanzibar kwa sababu uelewa wao ni mdogo, lakini pia kutokana na ugumu wa maisha inakuwa ngumu kumtoa msanii masaa yote hayo, kumweka kambi, sawa, au kuingia location ikisha baadaye akakosa chochote, inakuwa ni ngumu mno.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ndo maana vipaji vingi vya Zanzibar vinaenda bara, kwa sababu tunaona Nedy Music ni msanii pia kutoka hapa Zanzibar, kuna Zuchu ni msanii kutoka Zanzibar. Tunapomzungumzia mtu, wapo wasanii wengi ambao wametoka hapa Zanzibar. Lava Lava ni wa Zanzibar, wote wanaishia bara. Labda pengine ni sababu ya nyie kuwa mnahama sasa, mnatoka visiwani Zanzibar mnaenda bara kwa sababu ya ugumu na kupata labda hizo content kama hizo.
Unajua sio hao tu ambao umewataja. Labda nikizungumza na rafiki yangu Isa Cloud, ni mtu ambaye kwa kweli namjali, namthamini, lakini nampenda pia, sio? Kwenye hii game sitaki kumwambia au sitaki kusema kwamba nimeanza naye, sawa? Lakini mambo siri. Sijui umeelewa? Mambo siri. Yaani namfahamu kinaga ubaga, sawa? Mpaka pale alipofikia. Sio? Mimi niliwahi mwaka mmoja kutoka hapa Dar es Salaam, hapa Zanzibar nikielekea Dar es Salaam. Nakumbuka nilikutana na mzee Magari pale Kigogo. Nadhani nyumbani kwake, sio? Tukapiga story mbili tatu, nikakaa kama siku tatu nne, akataka mashirikiano kwamba mimi nibakie pale, sio? Na mimi nilikuwa tayari. Lakini sasa nikaangalia mlango wa nyuma, manake Zanzibar. Sote tukielekea kule, hapa nyumbani tabaki nani?
Sasa kwa wewe unafanya kwa ajili ya kusupport Zanzibar na sio kwa ajili ya kipato.
I say mimi niko hivi. Mimi niko hivi. I say mimi kwanza, jambo la kwanza kabisa. Jambo la kwanza kabisa. Naipenda nchi yangu vibaya mno. Sawa? Yaani mimi ni muasisi wa nchi yangu na viongozi wangu. Lakini pia na kiujamii kabisa. Mimi kama Mr. Mudi nishapata maombi hata 200 au 1000. Kwa nini uendi da? Na sehemu zipo za kufikia. Sawa? I say mimi siangalii hicho kipato labda kwamba nikienda kule unatoboa. Lakini kiuhalisia kwamba iko hivyo. Sawa? Kwamba ili utoboe manake, sawa? Kwa sababu unajua sababu iko hivi. Zanzibar sisi hatuna soko la filamu, ndo pale ninapokuambia. Soko la filamu manake tuvuke maji. Sawa? Kule kuna makampuni mingi ya kusambaza hizi kazi zetu, sio? Lakini Zanzibar hatuna kampuni yoyote ya kusambaza kazi zetu, sio? Hapa otherwise utengeze tamthilia ziruke kwenye vyombo vya habari na hapo tena pengine wao wakulalie. Sawa? Sometimes manake chombo cha habari kinakutaka wewe kwamba ushafanya rama zote, lakini pia yani kazi yako ulipie au warushe bure. Umeona? Sasa inakuwa ni ngumu, sio? Na lile jambo ambalo umesema mfano kama Zuchu na wengine, umeona kwamba lazima wafike kule. Unajua kuna vitu vingi. Kuna vitu vingi, shanifahamu, ambavyo vinasababisha labda sisi tusitoboe. Lakini ninachosema ni kwamba kwa uwezo wa Mungu, lakini pia kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, haya mambo yote haya ya kutubana sisi labda tusifike mbele, I say mwisho wake upo na unakuja. Mimi namkubali sana Mheshimiwa Rais.
Sawa, kwa kumalizia kabisa, tunaposema vipaji vya Zanzibar tukataja labda list ya watu watano, wote utajiweka nafasi ya ngapi? Yaani tukichukua vipaji vya mpira, vya muziki, vya waigizaji kutoka Zanzibar, naomba unitajie list na ujiweke.
Mimi sitaki nitaje hivyo vitu, isipokuwa mimi nataka nikupe interview wewe kama mwandishi wa habari, kwa sababu unamiliki chombo na wewe ni mwandishi wa habari, sio? Ingia mitaani huko, ikisha jaribu kupita kwanza chukua majina ya wasanii na hizo taasisi tofauti tofauti za mambo yetu haya, sio? Ikisha ingia huko mitaani, labda waanze kumtaja Mr. Mudi na wengine wasanii walioko hapa, sawa eh? Labda hawa watu mnawakubali vipi na kazi zao ziko vipi? Sitaki kusema mimi Mr. Mudi, siwezi kujipa mimi CV, hapana. Lakini ukiingia mitaani huko, I say utapata majibu. Sitaki kujipa mimi mwenyewe.
Bwana, shukrani sana. Asante sana. Tumefurahi sana kupiga story na Mr. Mudi na amekwambia anakubalika. Sio amekwambia, ni uhalisia kwamba anakubalika kwa kazi ambazo anazifanya za uigizaji na movie ya Siri Yangu tayari ipo hewani inafanyika. Ametuelezea namna ambavyo hamasa na furaha alizonazo katika siku ya uzinduzi wa uwanja wa Amani hapa visiwani Zanzibar.
Mimi nakwenda kwa jina kama Tony Alex, nyuma ya kamera Sarum, kuhakikisha sisi tunapendeza kwenye kideo kabisa. Hii ni Bwigane TV, chague kwa habari zote za kiburudani, za kimichezo na zile zote za kijamii. Bye bye. Till next time kutoka visiwani Zanzibar.